Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, unaambiwa muonekano wa Paula umezua gumzo mjini Instagram, na hiki imejitokeza majira ya usiku, sio mchana by the way.
Mhm.
Ilikuwa ni majira ya usiku ndo tunaanza kuziona hizi picha zinaanza kujitokeza kwenye akaunti ya Harmonize. Watu wakajiuliza mambo mengi. Harmonize kuna nini tena? Mbona mama na mtoto wote ameenda nao sehemu moja? Lakini vipi huu upendo ambao unaendelea kwa social media platforms? Mbona kama vile unatutisha? Sasa unaambiwa muonekano wa mrembo wetu Paula wa Kajala. Napenda kutumia Paula wa Kajala ama Paula Akajala ama Paula P-Funk kwa sababu ndo babake mzazi, umeweza kuzua gumzo. Cha kwanza kabisa ni furaha ambayo inaonekana Paula alikuwa nayo mara baada ya kuweza kwenda kufanyiwa shopping. Miss Bio, nadhani pia umepata nafasi ya kuweza kuzitazama hizo picha nyingi. Kwa upande wako pia niambie, furaha ya Paula umeipokea vipi? Lakini pia wewe unaiona vipi?
Mi nipo nakodoa macho hapa, macho natoa macho.
Unakodoa macho. Kwa nini unakodoa macho?
Najaribu kuangalia hapa mavazi ya mama na mtoto, ukiangalia vazi la Kajala.
Ndiyo. Ndiyo.
I say, hapa ni Bongo eh?
Ni Dar es Salaam.
We.
Yeah, sio Arusha A Town kwamba ameenda kutalii.
Mhm.
Hii ni Bongo Dar es Salaam, wametoka chumbani nyumbani wakaenda kufanya shopping.
We.
Yeah.
I say.
Nini ambacho kinaushangaza by the way?
Sasa si unajua na ushamba nao mwenzangu, mi sijawahi kuvaa hivi, sijawahi kutembea hivi.
Sio ushamba kutovaa hivyo. Sio ushamba kutovaa hivyo.
Yaani kwa hiyo naona tasielewi elewi mwenzio.
Jamani, niwaambie tu ya kwamba mtapata nafasi ya kuzitazama video kama Mungu akiruhusu iwe hivyo. Mrembo wangu anapenda sana kuvaa nguo ndefu. Sijajua kwamba ni maadili ya nyumbani ama ameamua kufanya hivyo mwenyewe. Kwa hiyo anapokuwa anaona kama hizi pia sometimes anakuwa anashangaa. Lakini wana HAS_BILLION ni walio wengi akiwemo Nicky Nyash, mrembo ambaye pia amekuwa ni mfuatiliaji mzuri wa HBTV. Hizi ni nguo zao za kawaida.
Ha. Speaking of Nikki Nyashi, where is she?
Ametoa wimbo jana, ameni DM nimeona, so ningesema pia wacha tuweze kumpa shout out pia.
Wow, shout out to you Nikki.
So bwana, ni vitu vya kawaida sana kuvaa hivyo. Sasa ambacho watu wengi wanajiuliza ni kuhusiana na muonekano wa Paula. Ukitazama ile picha moja ambayo anashangaa,
Hii anayeshangaa muonekano wa wapi sasa, wa sura au wa nini?
ndio picha ambayo imeleta usoni sura bashasha ambalo analo, watu wengi wameweza kufurahia sana na kile ambacho kinaendelea. Kwako hii picha unaitafasiri vipi? Ni picha ambayo inamuonesha akiwa anashangaa, akiwa anabumbuazi, bumbuazi ndio kushangaa I guess, akiwa labda watu wanajaji muonekano wa sura, labda hajaonekana vizuri, ama watu wanajaji hiyo nguo ambayo ameivaa. Imekuwa na mambo mengi, lakini pia wanahasbiwa nadhani wanaitazama hii picha wanaweza kawa wanajaji pamoja na sisi.
Kiukweli mi nahisi kitu watajaji hapa labda ni muonekano wa rangi ya ngozi yake.
Ndio.
Wabongo na wafahamu vizuri, wakiona mtoto kama kashushwa, alafu wakiangalia na hii hapa ni kawaida, ni kawaida, ni hata pimples zinaonekana ni tofauti na nanili, ni tofauti na ambazo zinakuwa mi sijui kama ni edited au zile ambazo zipo kwenye akaunti yake anakuwa kaziposti zinakuwa tofauti, rangi iko vizuri, mtoto kapoa, mdomo kachinja kuku.
Ndio. Ni. Okay. Na ambazo zinakuwa edited sana. Mi ya huwa na nani ya ana picha nzuri sana tofauti na hii, lakini pia nadhani hii picha kwa upande wangu nadhani ni nzuri, haina tatizo sana, isipokuwa tu haijakuwa retouched. Kuna wale ambao huwaga na edit picha huwa wana namna ambazo wanamfanya kama amekuwa malaika hivi. Kwa hiyo nadhani hawajapata nafasi ya kuweza kufanya hivyo. Lakini hivi hiyo ni black and white.
Kwa maana ya
Black and white ya color. Ukitazama hiyo ni picha ambayo ni black and white ama imepigwa tu OG OG, ndio maana tunaiona hivyo.
sasa mi ukiniuliza ni black and white na kwanza kwa sielewi, ila nachojua mimi ni original.
Ni original picture, isipokuwa tu imepigwa vizuri na kamera kubwa.
Yeah, Ni kamera tena hii kumbe?
Yeah, ni kamera kwa sababu hizo zimepostiwa kwenye account ya Instagram ya Harmonize, na Harmonize apigagi na simu. Lazima kameramani wake yule ambaye huwa anafanya sana vizuri kwenye account yake. Nadhani pia is my brother, moja kati ya watu ambao nafahamu vizuri, ni amezipiga picha nyingi, isipokuwa tu inaonekana amezipitisha kwenye rangi ya aina moja.
Hapana, hizi zitakuwa zimepigwa kwa simu hizi.
Usicheke.
Wale, na ndio matatizo ya wabongo. Watu wengi wameweza kujitokeza hapa. Leta nikupeleke kwenye picha ambayo nimeipata Harris, ambayo watu wengi wameweza kuijaji pia.
Wewe unahisi kwa nini Diamond amefunga comment?
Ni Diamond tena?
Kwa nini unahisi Harmonize ameposti hizi picha na akafunga comment?
Amefunga comment. Sijasoma hicho na sijajua pia kama kuna hicho. By the way, hajafunga comment. Comment zipo tu na zipo nyingi.
Nipe hicho nikuonyeshe jambo.
Okay, sawa. Wakati nakupatia, naomba kwanza niupeleke straight. Nimepata kile ambacho Karima Story aliweza kukiweka kwenye akaunti yake ya Instagram, nikisema pia sina budi kushare na wana HAS_BILLION. Cha kwanza alichukua hii picha kama ilivyo akaiweka kwenye akaunti yake ya Instagram.
Aka? Eti?
Lakini akaandika hivi: baada ya kufanyiwa shopping, naomba mniambie tu neno moja kwa Kajala na Paula wake. Lakini akachukua picha ya Paula akaiweka, then akawa amehitaji maoni ya watu. Sasa kwenye maoni ya watu nahitaji nione, unisomee baadhi ya maoni ambayo tuone watu wameipokea vipi hii picha.
I love you daddy.
Ndio. I love you daddy.
Nadhani ni kauli yetu ya kauli yetu ile kwa Rayvanny.
Akiwa kifuani kwa nani? Kwa Rayvanny daddy.
Lakini pia
Eti I love you daddy. Ya, aliongeaga hilo neno pia.
kuna mtu hapa anakuambia hawakumpaka makeup, yaani hawakumpaka makeup.
Anauliza swali. Hawakumpaka makeup?
Makeup. Picha zake anazoposti na za leo ni watu tofauti.
Ni swali hilo. Hawafanani. Nadhani pia ndio swali ambalo ulikuwa umeliuliza na wewe kwamba amepiga kwa simu jamani.
Lakini pia huyu hapa na Carol anakwambia I just feel bad for her, all this exposure not beneficial to her.
Hiyo comment bwana, watu wengi wanazungumzia hicho kitu. Nadhani pia you never know, huenda pia akapatikana mtu wa kumhandle, kummanage vizuri. Unajua Paula tayari ulishawahi kuniambia she was born star. Kitendo cha kuzaliwa na mamake tayari alikuwa star, si ndio?
Yeah. Lakini pia
Kwa hiyo akipata management nzuri anaweza akafanya vizuri tu.
Omi Smile anakwambia Billy awe makini huku napo kuna E Brown.
Ndio. Kwa hiyo mwisho wa siku baba atakula mama na Ibra atakula mtoto.
Sijajua.
Itakuwa ni hatari. Lakini Ibra ana mpenzi wake tayari wa kizungu.
Okay, comment ni nyingi Billy. Comment ni nyingi sana, nadhani hizo zinatosha tulizowasomea.
Zinasemaje?
Lakini naona hapa watu wamekuwa negative kidogo. Hebu tuyaache hayo.
Wana react.
Watu naona wamekuwa wakireact sana.
Mwanaspuni bwana, hii picha imeweza kutua Instagram na imeweza kuja na mambo mengi, watu wana react sana. Hebu tuambie kwa upande wako wewe, unahisi kwa nini mara baada ya Harmonize kuweza kumpeleka Kajala pamoja na huyu mtoto mrembo kabisa, ni mtoto kwa upande wa Kajala, lakini kwa upande wetu of course ni rika yetu, ameweza kumpeleka kwa ajili ya shopping. Watu wengi wameweza kujitokeza na kuweza kulaumu kwa kile ambacho kimejitokeza. Niambie kwa njia ya comment, hii picha ina tatizo gani? Hakikisha umesubscribe na umebonyeza pia alama kikengele ambacho unajitokeza mara baada ya kusubscribe kwa ajili ya kuendelea kuzipata update zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
Yeah.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.